Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kwenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Uchina yakanusha madai ya Ujerumani kuwa ililenga ndege ya kijeshi ya Leza. Shambulio jipya la ndege zisizo na rubani ya Urusi yaripotiwa Kiev. Kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdulrahim Hussein amefariki dunia usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake mjini Mombasa. Urusi imeendesha wimbi jipya la mashambulio ya mamia ya makombora na droni katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na mji mkuu Kiev. Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Urusi imeendesha wimbi jipya la mashambulio ya mamia ya makombora ya droni katika maeneo mbalimbali katika taifa la Ukraine, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Kiev. Raia wanane wameuawa huko Donetsk na mmoja katika jimbo la Khmelnytskyi, huku wengine kadhaa wakiripotiwa kujeruhiwa huko Kiev. Urusi imetangaza pia kuchukua udhibiti wa kijiji kingine cha mashariki mwa Ukraine na Tolstoy. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye jana alikutana na Papa Leo wa 16, mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg mjini Roma, amewatolea wito washirika wake kuzidisha vikwazo dhidi ya Urusi. Kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein amefariki dunia usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake mjini Mombasa. Kifo chake kitangazwa rasmi na Sheikh Jamaluddin na Osman ambaye ni imamu mkuu katika msikiti wa Jamia mjini Nairobi. Kadhi Abdulrahim aliteuliwa Julai mwaka 2023 kushika nafasi hiyo baada ya kupitia mchakato wa uteuzi uliofanywa na Kamisheni ya Huduma za Mahakama. Alikuwa miongoni mwa wagombea watano walioteuliwa kuchukua nafasi ya kadhi mkuu aliyekuwepo wakati huo, Sheikh Ahmed Mwadha, aliyekuwa anastaafu baada ya kuhudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 12. Miongoni mwa majukumu ya marehemu Sheikh Abdulhalim yalikuwa ni pamoja na kusimamia kesi za kifamilia za waumini wa Kiislamu zinazohusisha mirathi, talaka na ndoa. Marehemu ataswaliwa baada ya swala la alasiri katika msikiti wa Masjid Nura Bondeni katikati mwa mji wa Mombasa na atazikwa kwenye makaburi ya Kikowani. Kwa Mungu ametoa na kwake anarejea. Mungu aipumzishe roho yake mahala pema penye wema. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa mwenyeji wa viongozi wakuu wa nchi tano za Afrika Magharibi ambazo ni Liberia, Senegal, Gabon, Mauritania na Guinea Bissau kwa mazungumzo siku ya Jumatano. Miongoni mwa mambo mengine, viongozi hao walijadiliana masuala ya ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi, usalama na uwekezaji. Mkutano huo umefanyika katika wakati ambapo Rais Trump amefuta msaada wa kigeni kwa mataifa mengi ya Afrika. Ikulu ya White House imesema mkutano huo ulilenga kukabiliana na ushawishi wa Urusi na Uchina barani Afrika, lakini pia kuimarisha juhudi za sera za Marekani kuelekea bara la Afrika. Mbali na mazungumzo ya biashara, gazeti la Wall Street limeripoti kuwa Washington ilijaribu pia kuwashawishi marais hao kuwapokea watu wanaofurushwa kutoka nchini Marekani. Watu wanne matajiri zaidi barani Afrika wana utajiri mkubwa kuliko takribani asilimia 50 ya makazi milioni 750 bara hilo. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la kupambana na umaskini la Oxfam. Shirika hilo limeonya kwamba ongezeko la pengo la usawa linadhoofisha demokrasia katika bara la hilo la Afrika. Katika ripoti yake, Oxfam ilimtaja bilionea wa Nigeria Aliko Dangote pekee ambaye ndiye mtu tajiri zaidi barani Afrika. Hata hivyo, kwa mujibu wa jarida la Forbes, matajiri wanne bora Afrika wanajumuisha pia raia wa Afrika Kusini Johann Rupert na Nicky Oppenheimer pamoja na mfanyabiashara wa Misri Nassef Sawiris. Uchina imepinga madai ya Ujerumani kwamba ililenga ndege ya kijeshi ya leza iliyoshambuliwa kutoka kwenye meli ya kivita, huku mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili ukizidi kuzorota. Ujerumani ilishutumu Uchina kwa kujaribu kuvuruga moja ya ndege zake mapema mwezi huu ilipokuwa ikishiriki katika operesheni zinazoongozwa na Umoja wa Ulaya zinazolenga kulinda meli katika bahari ya Shamu dhidi ya makombora yanayorushwa na kundi la Wahouthi la Yemen. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imemwita balozi wa Uchina na kuelezea tukio hilo kuwa alikubaliki kabisa. Mjumbe wa Uchina katika Umoja wa Ulaya pia ameitwa na jumuiya hiyo, ambapo moja kwa moja tunaenda kupokea ripoti kutoka maeneo tofauti ulimwenguni, ambapo tunashirikiana na washirika wetu Deutsche Welle. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na mwenzake wa Urusi wanatarajiwa kukutana leo nchini Malaysia kwa mazungumzo ambayo huenda yakawa magumu, huku mvutano kati ya nchi hizi mbili ukiongezeka kutokana na mashambulio ya Urusi dhidi ya Ukraine na maswali kuhusu iwapo kiongozi wa Urusi yuko makini kuhusu makubaliano ya amani. Moja kwa moja tunapokea ripoti hiyo kutoka kwake Wakio Mbogo.
Na washirika wao wakuu wa kidiplomasia wakiwemo Urusi, China, Japan, Korea Kusini, Ulaya na Marekani.
Mkutano huo unafanyika muda mfupi baada ya Marekani kuanza tena kusafirisha silaha za kujihami kwa Ukraine kufuatia kusitishwa kwa muda, jambo lililodaiwa kuwa ni kwa ajili ya Wizara ya Ulinzi kupitia upya akiba ya silaha nchini humo, hali iliyoshangiliwa Moscow. Kuendelea kwa usafirishaji huo kunakuja wakati ambapo Urusi inazidisha mashambulizi ya anga dhidi ya Ukraine na wakati Rais Donald Trump akionekana kufadhaika zaidi na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Urusi imeshambulia tena mji mkuu wa Ukraine kwa mashambulizi makubwa ya makombora na droni usiku wa kuamkia Alhamisi na kuua angalau watu wawili na kusababisha moto katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo, siku moja tu baada ya shambulio kubwa zaidi la anga tangu vita hivyo vya miaka 3 kuanza. Karina Wolf, mmoja wa waathiriwa, akiwa ameketi kwenye barabara na mifuko na kisanduku cha safari, anasimulia hali yake.
Це терор, тому що це відбувається.
Hili ni tukio la kigaidi linatokea kila siku wakati watu wamelala na wakiwa katika nyumba zao vitandani mwao. Kwa uzoefu wangu binafsi, sikuwahi kwenda kwenye hifadhi ya usalama. Nilifikiri nina bahati kama watu wengine wanavyofikiri. Unajua, shambulio la moja kwa moja kwenye jengo la makazi ni sawa na mtu kuweka bunduki kichwani mwako na kufyatua risasi.
Rais Volodymyr Zelensky leo ametoa wito kwa washirika kuharakisha kuwekea Urusi vikwazo vipya, akisema vikwazo lazima viwekwe haraka na shinikizo dhidi ya Urusi liwe kubwa vya kutosha hadi waone madhara halisi ya ugaidi wao. Alisema hili kupitia mitandao ya kijamii, akibainisha kuwa Urusi ilikuwa imevurumisha makombora 18 na droni 400 za mashambulizi. Italia ni mwenyeji wa mkutano wa nne wa kila mwaka unaohusu ujenzi upya wa Ukraine, hata wakati Urusi ikizidisha vita vyake. Viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara wamealikwa mjini Roma ili kukuza ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi katika nyanja kama ulinzi, madini, nishati na miradi mingine, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu kujitolea kwa Marekani kulinda Kiev.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza ambapo nazidi kufuatilia taarifa hiyo, ambapo rais wa Marekani amewakaribisha Ikulu White House kwa mazungumzo viongozi wakuu wa nchi tano za Afrika Magharibi: Liberia, Senegal, Gabon, Mauritania na Guinea Bissau. Kwenye kikao hicho masuala kadhaa yamegusiwa ikiwemo ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi, usalama, miundo mbinu na demokrasia. Ambapo Bakari Ubena wa Deutsche Welle na maelezo zaidi.
Trump na marais hao kutoka nchi tano za Afrika Magharibi na zenye utajiri wa madini yalilenga kwanza kukabiliana na ushawishi wa Urusi na China barani Afrika, lakini pia kujadiliana kuhusu masuala ya usalama, biashara na uwekezaji. Kabla ya kuanza kwa mazungumzo hayo, Trump aliashiria dhumuni la mialiko hiyo, akiwaeleza waandishi wa habari kuwa amewapokea marais kutoka nchi zenye ardhi yenye thamani, madini, mafuta na watu wema, huku akiongeza kuwa kuna fursa kubwa za kiuchumi barani Afrika na kwamba analenga kuzidisha ushiriki wa Marekani katika bara hilo.
My administration is committed to strengthening friendship economic
Serikali yangu imedhamiria kuimarisha urafiki na Afrika kupitia juhudi za maendeleo ya kiuchumi zinazoinufaisha Marekani na washirika wetu, na tunaipa mgongo enzi ya misaada na sasa tunahamia kwenye biashara.
benefit both the United States and our partners, and we're shifting from AID to trade. AID, aid is sometimes called to trade.
Tulikuwa tukitoa misaada, lakini biashara inaonyesha ndio msingi ulioniwezesha kutuliza mizozo mingi, mathalan kati ya India na Pakistan, Kosovo na Serbia.
Trade the foundation that I've been able to settle a lot of disputes, like, as an example, India,
Niliwaambia kama mtaendelea kupigana, hatutafanya biashara na ninyi, na inaonyesha tumekuwa na mafanikio makubwa kupitia njia hiyo.
Kosovo, Serbia. He's going to fight with seems to be quite successful in doing that.
Walipopewa nafasi ya kuzungumza, viongozi hao wa Afrika ikiwa ni pamoja na rais wa Mauritania Mohamed Ould Sheikh El Ghazouani, Bassirou Diomaye Faye wa Senegal, rais wa Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau walimwagia sifa Rais Donald Trump, huku kila mmoja akinadi kuwa nchi yake inazo rasilimali adimu. Hata hivyo, rais wa Liberia Joseph Boakai alisisitiza kuwa nchi yake ingependa kushirikiana pia na Marekani hasa katika masuala ya amani na usalama.
Mr. President, I believe that we have to continue
Ndugu Rais, ninaamini kwamba inafaa tuendelee kuwaunga mkono wa Marekani katika nguvu yao ya kuweza kuleta amani duniani. Marekani ndio kigingi na nchi ambayo sote tunaitazama kwa mfano, na ningependa kukutia moyo kwa sababu bila amani tusingeweza kuepuka vita hivi sasa.
America and also country
Tunasimama nanyi katika hilo.
and we stand with you on that.
Utawala wa Trump unaonekana kuachana na mfumo wa misaada ya kigeni unaotegemea hisani na kuanzisha ule wa ushirikiano na unaodhihirisha kwamba mataifa mengine yanayo uwezo wa kujisaidia yenyewe. Hata hivyo, utafiti uliochapishwa katika jarida la Lancet unaonyesha kuwa mabadiliko hayo ya Trump yatasababisha vifo zaidi ya milioni 14 duniani kote, wakiwemo watoto milioni 4.5 ifikapo mwaka 2030.
Ni taarifa ya habari mbashara, ambapo wakati huu basi navyozidi kusonga mbele kwenye taarifa zetu, ambapo wakati huu popote pale unatupokea ni kwamba kundi la Hamas limesema litawaachilia mateka 10 wanaoshikiliwa katika msingi wa sehemu ya mazungumzo ya kusimamisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza baada ya Israeli kusisitiza matarajio ya kufikia makubaliano ya usitishwaji mapigano katika eneo hilo.
Ya Hamas iliyotolewa baada ya siku 4 za mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yaliyosimamiwa na Qatar, huku Marekani ikionyesha imani kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 60 yatafikiwa kabla ya mwisho wa juma hili. Aidha, Israeli iliongeza kwamba bado kuna vikwazo katika mazungumzo hayo, ikiwemo suala la kuingia kwa misaada ndani ya Gaza, kuondoka kwa vikosi vya Israeli katika eneo hilo na kile walichokiita dhamana halisi ya amani ya kudumu. Awali, afisa mwandamizi wa Israeli akiwa katikati mwa ziara ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huko Washington alisema iwapo pande zote mbili zitakubaliana na pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 60, Israeli itatumia muda huo kutoa pendekezo la kusitisha mapigano kabisa na Hamas kutakiwa kupokonywa silaha. Nikimnukuu afisa huyo ambaye hakutaka kutajwa jina lake, amesema ikiwa Hamas itakataa, tutaendelea na operesheni za kijeshi huko Gaza. Mwisho wa kunukuu. Rais Donald Trump wa Marekani alikutana kwa mara ya pili na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kujadili hali ya Gaza, huku mjumbe wa rais wa Marekani Mashariki ya Kati akionyesha kuwa Israeli na Hamas walikuwa karibu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopendekezwa na Marekani baada ya vita vya miezi 21. Hapo awali Trump alitabiri huenda makubaliano yangelifikiwa ndani ya juma hili, hali iliyozua tetesi kuhusu uwezekano wa kutangazwa kabla ya Netanyahu kurejea Israeli siku ya Alhamisi. Tukirejea ndani ya Israeli, jeshi limesema limedungua kombora lililovurumishwa na waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Irani na kufuatiwa na mkururo wa mashambulizi ya Israeli katika maeneo ya Wahuthi. Kupitia mtandao wa X, Israeli imesema kombora hilo lilidunguliwa na kuharibiwa baada ya ving'ora vya tahadhari kulia mapema leo alfajiri kwenye maeneo kadhaa nchini humo. Msemaji wa kijeshi wa Houthi Yahya Saree amekiri Houthi kuhusika na mashambulizi hayo na kusema kwamba yalikuwa yenye mafanikio makubwa.
تؤكد القوات المسلحة أنها بعون الله تعالى مستمرة في تطوير قدراتها وإمكاناتها وبما يعزز من دورها في هذه المعركة دعما وإسنادا للشعب الفلسطيني المظلوم، وتعمل على توسيع عملياتها العسكرية الإسنادية بالضربات الصاروخية على الأهداف العسكرية والحيوية في فلسطين المحتلة.
Jeshi la wanamgambo linathibitisha kuwa kwa msaada wa Mungu litaendelea kuimarisha uwezo wake na kuongeza mchango wake katika vita hivi kwa ajili ya kuwaunga mkono wa Palestina wanaodhulumiwa. Pia linathibitisha kuwa litaendelea kutanua operesheni zake kwa mashambulizi ya makombora dhidi ya malengo ya kijeshi na ya kimkakati huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu.
Hali ya mambo ndani ya Gaza nayo imeendelea kuongeza wasiwasi kwa jumuiya ya kimataifa kufuatia shirika la ulinzi wa raia la Gaza leo kutangaza vifo vya watu 23 wakiwemo watoto 4 waliouawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli usiku wa kuamkia leo.
Ndio hali ambayo tunalifuatilia na tunaomba kwamba amani ikapatikana katika maeneo ya Mashariki ya Kati, kwa sababu amani ni swala muhimu sana kwa maendeleo ya dunia. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo tunashirikiana na washirika wetu sasa hivi ambao ni DW. Katika hatua hiyo ni kwamba hali ambayo inajitokeza kwamba kundi la Hamas limesema litawachilia mateka 10 wanaoshikiliwa katika msingi wa sehemu ya mazungumzo ya kusimamisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza baada ya Israeli kusisitiza matarajio ya kufikia makubaliano hayo.
Na hivi sasa moja kwa moja tunapokea uchambuzi huu.
Za wananchi wakati wako kwenye maandamano, na unajua hata haki ya maandamano ni haki yao ya kimsingi. Kwa hivyo rais anaposema watu wapigwe miguuni, kuna hatari nyingi ambazo zinaweza tokezea, kwa sababu hatujui ni polisi wangapi watakapokuja mahakamani kusema nilikuwa nalenga miguu nikamlenga mtu kifuani. Waona, kuna yale makosa polisi yanaweza fanya, wapolisi watachukulia hiyo na kuwaua watu kiholela, na wanaposhikwa mahakamani, ingawaje amri kutoka kwa mkuu sio defense ya criminal liability. Kwa hivyo matamshi haya yanahatarisha maisha ya wananchi na pia yanahatarisha kazi ya polisi.
Kisheria, Bwana Lempa, kauli yake ni halali, kauli ya Rais William Ruto?
Amri kama hiyo sio halali. Ukiangalia katika katiba, operation za polisi lazima ziwe zinatokana na maofisa wa polisi. Rais kama anataka kitu chochote kifanywe na polisi ni katika sera na lazima aiandike. Ile unaona mwanasiasa yeyote anapomwamrisha polisi, maafisa wa polisi kufanya jambo lolote ni kinyume na sheria. Watu ambao wanatakikana watoe amri kama hiyo ni polisi wao wenyewe kulingana na vile ile tunaita unit of command. Lakini rais ama mwanasiasa yeyote hawezi toa kauli ya kuambia mtu piga mtu risasi, na jambo kama hilo halijapitishwa na bunge. Hakuna sera mwafaka ya kuhakikisha kwamba polisi wanapotekeleza utumizi wa bunduki ama vifaa vingine vyote ya kulinda usalama imepitishwa. Kwa hivyo kuna ile shida ama kuna ule uwezekano wa maofisa wa polisi kutumia nguvu kiasi wakisema kwamba tumepewa ruhusa na rais, lakini watafanya hivyo
Kwa hiyo unachosema ni kwamba hakuna mazingira yoyote yanayompa rais uwezo wa kutoa kauli kama hiyo.
ni kinyume na sheria. Ni baadhi ya mambo ambayo tunayaona rais anafanya mambo kinyume na katiba.
Sasa naomba nikuulize hili swala, sio la kisheria, lakini naomba nikuulize, vijana wanadai mabadiliko katika serikali, wamechoshwa na uongozi wa Rais William Ruto, ndivyo wanavyosema, na wanadai hawaridhishwi na uongozi huo, wanalalamikia kudorora kwa uchumi na kupanda kwa gharama ya maisha. Kauli kama hizi ama kauli kama hii aliyoitoa Rais William Ruto, unadhani inaweza kweli kuwazuia vijana kuendelea kudai mabadiliko au ndio mwanzo umeamsha hamasa mpya?
Nakubaliana na wewe kwa maneno yako ya mwisho. Ni wakati imeamsha hamasa. Ukiangalia mwaka wa 23 kulikuwa na maandamano, mwaka wa 24 kukawa na maandamano, mwaka wa 25 kumekuwa na maandamano mara mbili, tarehe 25 na tarehe 7 mwezi huu. Kwa hivyo wakati rais anafanya mambo kama haya na kutoa vitisho, vijana hawatatishika kwa sababu wengi wao wamesoma. Sio vijana peke yao, ni nchi nzima inayosema kwamba sera ambazo Rais Ruto amekuja nazo na mambo ambayo ameyakuta yakiwa yanaendelea na kuyabadilisha hayafai.
Ndio hapo Bwana Lempa akiweza kudadavua kwa kina kutokana na kauli ambayo Rais Ruto wa Kenya aliweza kusema kwamba watu kama watakao kuwa ni wavunjifu wa sheria, nataka labda kuelekea kwenye kupora, wamejificha kati ya waandamanaji, basi wasiuawe bali wapigwe risasi mguuni. Ndio swala ambalo tuna lifuatilia kwa kina. Ndio maana unaona udadavuzi hapo pasipo kuchakachua unaendelea katika hatua hiyo, ambapo hivi basi moja kwa moja kwamba kocha mpya wa Real Madrid Xabi Alonso amesisitiza kuwa kibarua chake cha kuiongoza Madrid kinaanza sasa rasmi kufuatia kichapo cha mabao 4-0 mikononi mwa PSG.
Fanya vizuri zaidi, lakini leo tumeumia. Lazima tujitafakari. Hatukuwa na mchezo mzuri, lakini hili litatusaidia siku za usoni kujifunza jinsi ya kujiendeleza, jinsi ya kusonga mbele ili tuweze kushindana kwa kiwango bora zaidi kuliko tulichokifanya leo.
Aún nivel mucho mejor de lo que De lo que hemos hecho hoy.
Mchezo dhidi ya PSG ulikuwa mtihani mgumu kwa Madrid. Mabao mawili ya kwanza yalitokana na makosa ya safu ya ulinzi ndani ya dakika 9. Na kipindi cha kwanza PSG walikuwa mbele kwa bao 3-0 na kuandikisha kipigo cha kwanza kwa Alonso tangu alipotua Madrid. Na kwa upande mwingine, kocha wa Paris Saint-Germain Luis Enrique alifurahia ushindi wa timu yake na kuielezea kuwa ni timu yenye nguvu isiyozuilika msimu huu. Enrique alimiminia sifa mchezaji wake Ousmane Dembele ambaye amekuwa nyota msimu huu kwa kuonyesha kiwango cha hali ya juu licha ya kuanza mashindano haya akiwa na jeraha hivi karibuni. Enrique ameashiria kuwa Dembele anastahili kupata tuzo ya mchezaji bora duniani ya Ballon d'Or.
Me gustaría que es el
Ningependa kusisitiza kwamba hii ni mechi ya kwanza ambapo mchezaji wetu bora Ousmane Dembele yuko imara kiafya, ana uwezo wa kubadilisha mchezo, mtu anayeleta tofauti na ni mchezaji wa kipekee, ni mchezaji mzuri na ninatumai atakuwa fiti kwa ajili ya fainali.
y espero que esté en condiciones para la final.
Ushindi wa PSG umezidi kuimarisha rekodi yao ya kushinda mataji msimu huu. Tayari wametwaa Ligue 1, kombe la Ufaransa na ligi ya mabingwa Ulaya kwa mara ya kwanza katika historia yao. PSG sasa ina miadi na Chelsea siku ya Jumapili katika fainali itakayochezwa ndani ya uga wa MetLife. Chelsea ilijikatia tiketi mapema wiki hii baada ya kuilaza klabu ya Brazil ya Fluminense mabao 2-0. Kocha wa Chelsea Enzo Maresca amesema ana matumaini kwamba kikosi chake kitazidi kuimarika. Safari ya Chelsea kufika fainali ya mashindano ya kombe la vilabu imejiri baada ya kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye ligi ya Premier, hivyo kujihakikishia kurejea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Ulaya na pia vile vile kubeba ubingwa wa Conference League.
Ndio hali ambayo tunazidi kufuatilia kuona kwamba ni yapi ambayo yanajiri katika maeneo tofauti duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Nilikuwa napokea vile vile matangazo ambayo ni ripoti kutoka kwenye maeneo tofauti ambapo tunawashirikisha washirika wetu wa kimataifa Deutsche Welle. Je, ungetaka tuzungumzie mada ipi kwenye vipindi vyetu tunaokuandalia kila siku? Ni habari ipi ambayo ungependa tuizungumzie na kuidadavua pasipo kuichakachua kwa kina? Tuandikie kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Matangazo haya yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe na kufollow kwenye YouTube channel yetu, Facebook yetu na follow ili kupata video na za kuvutia na vile vile mafunzo ambayo yataweza kujenga. Vile vile penda au like kwenye maeneo tofauti ambapo utakutana na vipindi vyetu. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba mshawishi wa mtandao wa TikTok nchini Kenya anayeshutumiwa kwa kuchochea vurugu dhidi ya maafisa wa polisi amekamatwa jiji kuu la Nairobi. Mtuhumiwa huyo aliyetambuliwa kama Godfrey Mwasiaga Kakan Mayon alichukuliwa na maafisa wa DCI siku ya Jumatano baada ya video iliyowekwa kwenye akaunti yake ya TikTok kusambaa mitandaoni iliyodaiwa kutoa wito kwa mashambulizi dhidi ya maafisa wa usalama. Kulingana na polisi wa DCI, Mayo alifuatiliwa hadi jengo la Kimathi House ambako ana ofisi yake binafsi. Mamlaka zimesema kukamatwa huko ni sehemu ya msako mkali dhidi ya watu wanaotuhumiwa kueneza chuki na kuchochea machafuko katika maandamano ya hivi majuzi yaliyopinga serikali. Sio mara ya kwanza kwa visa kama hivyo kutokea, cha karibuni zaidi kikiwa kile cha mwanablogi Albert Ojwang ambaye alichukuliwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi, akamatwa na kuzuiliwa kwa madai ya kile alichokiandika mtandaoni. Baadaye mwalimu huyo na vilevile mwanablogi Albert Ojwang alifariki dunia katikati ya mikono ya polisi katika hali ya kutatanisha akiwa kizuizini, hali iliyochochea hasira miongoni mwa vijana na kusababisha maandamano.
Utawala wa Trump unamwekea vikwazo mjumbe maalum wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa Francesca Albanese, mkosoaji mkubwa wa mashambulio ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio alihusisha hatua hiyo na uungwaji mkono wake wa mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC, ambayo baadhi ya majaji wake tayari wamewekewa vikwazo na Marekani. Rubio amesema Marekani inamwekea vikwazo Albanese kwa kushirikiana moja kwa moja na ICC katika juhudi zake za kuwafungulia mashtaka raia wa Marekani au Israel, ikimtuhumu kuwa hafai kuhudumu kama mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa. Vikwazo hivyo huenda vikamzuia Albanese kusafiri kwenda Marekani na vitazuia mali yoyote aliyo nayo nchini humo. Hii ni hatua ya hivi karibuni zaidi ya utawala wa Trump unapoendesha kampeni dhidi ya ICC, ikiwa ni tayari imewekea vikwazo majaji wake wanne. Marekani imechukua hatua hiyo baada ya mahakama ya ICC mwaka jana kutoa kibali cha kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant kwa tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza, tuhuma wanazozikanusha. Hatua hiyo huenda ikazua msukosuko kutoka kwa wale wanaotaka uwajibikaji kuhusu idadi ya vifo vya raia kutokana na mashambulio ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Jeshi la Israeli lilianzisha kampeni huko Gaza kujibu shambulio liliongozwa na Hamas kusini mwa Israeli tarehe 7 Oktoba mwaka wa 23, ambapo takribani watu 1200 waliuawa na wengine 251 wakichukuliwa mateka. Takribani watu 57,575 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya eneo hilo inaendeshwa na Hamas. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi, tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 0124 50 85 21 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Moja kwa moja tunaelekea katika maeneo tofauti kuangalia yale ambayo umeweza kunakili. Hatuna budi bali kuweza kusoma yale ambayo umeweza kuyanakili, ambapo Kachali anasema naamini huyo hajawahi kusema watu waliopewa kesi ya uhaini eti wakatwe vichwa. Zungumzia swala lile la kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein aliyefariki mapema leo, kuzikwa leo mjini Mombasa. Sema Baga Karim pale hivyo wa Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania. Mungu ailaze roho yake mahala pema. Kabanzi Jean anasema pumzika kwa amani Kadhi Sheikh Abdul Halim, Mungu akuondolee makosa yako. Kifo ni njia ya wote kwamba watu watapitia hapo hapo. Dunia hakuna wa kuishi milele, kwa hiyo tutendeane mema sisi sote binadamu. Amania pale hivi Nation pale hivi Madebe anasema anaye ndio hali ala Penda Eli pale hivi Kiberenge pale hivi juu ya reli, natumai hii ni vita isiyokuwa na sababu, zaidi ni biashara ya silaha kwa mataifa mengine na kuua raia wasiokuwa na hatia. Zungumzia swala la Urusi kupiga Ukraine. Urusi yaendelea na wimbi jipya la mashambulio nchini Ukraine, inapiga kupiga kule ambapo milipuko kutokana na mashambulio ya droni na makombora ya Urusi dhidi ya mji wa Kiev nchini Ukraine mnamo Julai 10 ilisikika sana. Na Kambwi pale Bigaman pale FC asema huyu kweli mchekeshaji, hivi vikwazo vingekuwa vinamuumiza Putin mwaka wa tatu huu saizi si amezidisha vita, lakini anaendelea kutwanga tu, unakimbilia vikwazo. Sema hivi huyu ni Kambwi pale Bigman. Maneti Magongo Kione pale Iringa Uluti, hakika kinachoendelea huko Ukraine ni kitendo cha kinyama. Lucas Zabron pale hivyo Abugalika Mwanza Tanzania pale maeneo ya maziwa makuu, vikwazo dhidi ya Urusi sio suluhu la mzozo wa Urusi na Ukraine. Ritia pale hivi Banduti anasema kwa nini majeshi ya Ukraine siku zote ni raia wanaofariki tu? Habari ni raia wamefariki kule Ukraine, majeshi wako wapi? Maswali haya. Leo Mbumba pale hivyo, kwa hiyo Urusi atapata faida ipi kwa Ukraine? Isaya Sambo anasema fedha wanazozitumia serikali ya Urusi kuzalisha silaha na kuishambulia Ukraine wangezielekeza kwenye sekta nyingine za maendeleo na kuwatafutia na kuwatatulia changamoto wananchi wake. Ndio hali ambayo inajitokeza msikilizaji katika hatua hii, na hapo basi unaungana nasi haujakosea. Ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Ni AfrikaLeoMchana. Kabla ya kupokea kiziba mkonga cha leo na baadaye upokee makala, ni kwamba kesi inayomkabili aliyekuwa waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Constant Mutamba iliyoanza kusikilizwa jana katika mahakama kuu ya serikali jijini Kinshasa imeahirishwa hadi Julai 23. Mutamba amefunguliwa mashtaka kwa madai ya ubadhirifu wa dola milioni 19 inayokusudiwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la magereza mjini Kisangani. Katika kiziba mkonga cha sasa, kwenye maisha kamwe majuto hayawezi kusaidia chochote wala kubadili hali yoyote kama utashindwa kuchukua somo la kujifunza na kubadilika kutoka kwenye majuto hayo. Kwenye maisha kamwe majuto hayawezi kukusaidia chochote wala kubadili hali yoyote kama utashindwa kuchukua somo la kujifunza na kubadilika kutokana na hayo majuto. Usijute tu, tumia majuto yako kama funzo na kubadilika, maana hamna kitu aushi duniani ila mabadiliko. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.